Hayo yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walitaka kuelewa ni nini dalili ya kurudi kwa Yesu duniani na dalili ya mwisho wa dunia. Sasa Yesu akanena maneno haya akasema, mstari wake ni wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Sasa Yesu akasema kipindi cha mwisho duniani, kabla historia ya dunia kufungwa, kabla Yesu hajarudi mara ya pili, ya kwamba watu wasikubali kudanganyika. Kwa nini? Maana wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema ni Kristo, nao watadanganya watu wengi. Ukiangalia mstari wake ni wa 11, ni je, ni kina nani watakaodanganya watu? Ni kina nani watakaokuja kwa jina la Yesu na kudanganya wengi? Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 11, maandiko yanasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya watu wengi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ili watu wafikie kudanganywa, watakaodanganya watu wengi ni manabii wa uongo watatokea kipindi cha duniani. Historia ya dunia inaenda kufungwa na Yesu akaribu kurudi. Sababu ya pili ni ile kwamba watu wa Mungu wajiadhari na manabii wa uongo wasije wakadanganyika. Kumbuka vile Yesu amesema katika kitabu kile cha Mathayo 24 na ukiangalia mstari wake ni ule wa 4. Yesu akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini? Maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya watu wengi. Kwa hivyo sababu ya pili ya kujifunza kuhusu manabii wa uongo ni ile kwamba watu wapate kuelewa, ili watu wasije wakadanganyika na manabii wa uongo ambao atakuwa kipindi cha mwisho duniani. Kwa hivyo sababu hizo mbili zatosha sisi kuangalia manabii wa uongo. Sababu ya tatu, wacha niongeze ya tatu, maana maandiko yanasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu jambo lithibitishwe. Sasa kwa sababu hiyo ningependa niongeze sababu ya tatu. Ni kwa nini tuangalie kuhusu manabii wa uongo? Ni kwa sababu pia manabii wa uongo watafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wamedanganya watu ili waingie katika ibada ya mnyama, alama mnyama, sanamu mnyama na hesabu ya jina la mnyama. Ufunuo 13. Ufunuo 13 inatuonyesha kuna hatari ya watu kuingizwa katika ibada ya mnyama na kupokea alama mnyama kupitia kudanganywa na manabii wa uongo. Ufunuo 13, na ningependa nianze mstari wake ni wa 13. Manabii wa uongo ambao watafanya miujiza mikubwa, wapendwa, watadanganya watu wengi waingie katika kuunganika na sanamu ya mnyama ili kuabudu mnyama na kupokea chapa ama alama ya mnyama. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 13 na tateremka mpaka mstari wake wa 16. Maandiko yanasema maneno haya: naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wandogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hivyo ili watu waingie katika ibada ya mnyama na kuunganika na sanamu ya mnyama ile kuiabudu na kupokea alama mnyama na chapa ya jina la mnyama ama hesabu ya jina la mnyama ambayo ni 666. Wapendwa, watu watadanganywa kwanza na manabii wa uongo.
Baada ya kudanganywa, basi baada ya madanganyo kupitia manabii wa uongo ambao atafanya miujiza mikubwa na maajabu, wapate kudanganya watu. Wapendwa, kutakuwa na kusurutishwa ama kulazimishwa ya kwamba mtu yeyote asiabudu mnyama sanamu yake na kupokea alama mnyama na hesabu ya jina mnyama atafanyika ya kwamba aweze kununua wala kuuza. Kwa hivyo ndio maana tunahitajika kuelewa manabii wa uongo na tabia zao, ili tukiona tabia alizo nazo tuelewe kwamba huyu hawezi kuwa nabii wa kweli wa Mungu, bali ni nabii wa uongo. Kwa hiyo tutaangalia manabii wa uongo kwa mujibu wa maandiko. Swali la kwanza ni je, tutawajuaje manabii wa uongo? Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4 na ukiangalia mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza 4 na ukiangalia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo Yesu akasema tusiamini kila roho, bali tusijaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani na kila nabii anajidai kwamba anaongozwa na roho. Na hivyo Yesu akatuambia tusiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho kama zimetokana na Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza la kutusaidia kuelewa manabii wa uongo ni kina nani, lazima tuangalie ni roho gani inayowatumia ama inayoongoza manabii wa uongo ili wafanye miujiza na kudanganya watu, maana watadai ya kwamba wanaongozwa na roho. Manabii wa uongo wanadai wanaongozwa na roho na wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, na Yesu alisema watakuja kwa jina lake, watakuja kwa jina la Yesu, hawaji kwa jina la Shetani. Sasa ili tuwaelewe, lazima tuangalie, je, ni roho gani inayowasukuma kufanya miujiza ili wadanganye watu, manabii wa uongo? Tutajuaje wanatumiwa na roho gani? Maana watasema ako na roho. Je, ni roho gani anayewaongoza? Kitabu ni kile cha Ufunuo 16. Yohana wa Patmo katika kitabu cha Ufunuo 16 na kuanzia mstari wake wa 13 mpaka 14. Yohana akaonyeshwa roho zitakazotumika na manabii wa uongo ili wafanye miujiza mikubwa ili kudanganya wanadamu ili wapate kuingia katika ibada ya uongo. Kitabu hicho cha Ufunuo 16 na mstari wake ni wa 13 mpaka 14. Maandiko yanasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo Yohana wa Patmo akaonyeshwa kwamba kipindi cha mwisho duniani, akaonyeshwa kutakuwa na roho tatu za uchafu ambazo zinafana vyura, na hizi roho tatu za uchafu ambazo zinafana vyura, moja inatoka katika kinywa cha njoka. Njoka ni shetani, kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wake ni wa 9. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Kwa hiyo njoka ni shetani na ndiye anadanganya ulimwengu mzima, na ili anadanganya ulimwengu mzima anatumia manabii wa uongo wanaofanya miujiza mikubwa ili wapate kudanganya watu. Na hivyo maandiko yanatuambia kwamba roho moja ambayo inafanya chura inatoka katika kinywa cha njoka. Roho ya pili inatoka katika kinywa cha mnyama, mnyama serikali ya mpinga Kristo ambayo inataka kuabudu kitu cha duniani ambayo tuliona hapa. Alafu roho ya tatu inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo. Kwa hiyo pia nabii wa uongo akijumlisha wale ambao wanafanya miujiza mikubwa, manabii wa uongo, wapendwa, wanatumia hiyo roho. Sasa roho tatu za uchafu zinafanya miujiza, ishara na maajabu ili kukusanya dunia mzima, hata wafalme wa dunia kwa ajili ya vita kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo shetani anakusudia kupigana vita na Mungu Mwenyezi, na kwa sababu kuna vita kuu ya kipindi cha vita duniani, shetani anaamua kukusanya wanadamu akitumia roho tatu za uchafu, na ili akusanye wanadamu wawe upande wa shetani, wapigane na Mungu wa mbinguni, wapigane na Kristo Yesu. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema nyingi na ni mwenye upendo, angependa kutufundisha na kutusaidia ili tupate kuelewa manabii wa uongo wanaongozwa na roho tatu za uchafu, na ili tusije tukadanganyika na manabii wa uongo. Sasa hizi roho tatu za uchafu Yohana alipoziona aliona zinafana vyura. Kwa hivyo tukitaka kuelewa hizi ni roho gani, lazima tuangalie chura. Kwa nini Mungu alipeana chura? Na hakusema nyoka, hakusema simba, alisema chura. Kwa hiyo lazima turudi tuangalie tabia za chura ni gani, ili tukiona kuna watu wako na roho kama hizo na wanajidai kufanya miujiza, tutawaelewa kumbe hawaongozwi na roho wa Mungu, bali wanaongozwa na roho za mashetani, roho ambazo zinafanya chura. Sasa hizi roho za chura, roho za mashetani, chura wako na tabia gani? Tabia moja ya chura, wewe ni shahidi, chura hajui kutembea. Vile ninatembea hivi, chura hajui kutembea. Chura wanajua kurukaruka. Chura unaweza kumwona anaruka na miguu ya nyuma na ya mbele akiwa ameinuka. Chura anajua kurukaruka, hajui kutembea. Na hizi tabia ukitaka kuzielewa, utaenda katika watu ambao wanajidai kwamba ni manabii na wanasema wanaongozwa na roho. Ukitaka kuelewa ni roho gani inaongoza, waangalie, je, wanaongoza washiriki wao kurukaruka? Na kama wanaelekeza washiriki wao kurukaruka, ujua watu manabii hao wanaongozwa na roho za mashetani, roho za chura ambazo zinafanya miujiza. Kama umesikia nabii akisema anafanya miujiza, lakini anaelekeza washiriki wake kurukaruka kanisani ama katika majengo ya ibada, utaelewa hao ni manabii wa uongo, wanatumia roho za chura, si roho wa Mungu. Roho za chura zinaelekeza watu kurukaruka. Ndio maana unaona watu wanarukaruka kanisani, wanasema ruka ruka, rukia Yesu, rukia rukia rukia. Unaona watu wanarukia Yesu, wanaongozwa na roho za chura. Hakuna mahali maandiko ametuambia kwamba turukie Yesu wala turukie Mungu. Hakuna mahali maandiko amesema hivyo. Neno la muhimu si kurukaruka. Hakuna mahali Yesu alisema watu warukaruke ama arukie Yesu. Hata wanafunzi wa Yesu mwenyewe hawakumrukia, hata mitume wa Yesu hawakumrukia Yesu. Lakini siku ya leo manabii wa uongo wakiongozwa na roho za chura wanarukaruka makanisani na wanaelekeza washiriki wao kurukaruka makanisani, na watu wengi siku ya leo wamedanganyika katika hali ya kurukaruka, wakifikiria wanamfanyia Mungu ibada ya kweli. Tabia za chura. Na wanaporukaruka wanasema anafanya kama vile Daudi, maana Daudi alicheza nguo zikaanguka. Lakini naomba nikwambia kwamba katika Biblia hakuna mahali maandiko yanasema Daudi alicheza nguo zikaanguka. Hiyo itakuwa ni uongo. Na ukiwa kuna mtu akona andiko kama hiyo, amekaribishwa kuleta, maana hata nikimaliza nitapeana kama kuna mtu akona swali aniulize swali. Hakuna mahali maandiko yanasema Daudi alicheza nguo zikaanguka, wala Daudi maandiko yanasema kwamba alirukaruka. Lakini roho tatu za uchafu za chura zinaelekeza watu kurukaruka. Tabia pili ya chura, chura anapiga kelele kwa lugha isiyoeleweka. Anapiga kelele chura kwa lugha ambayo haieleweki. Na hata wewe ni shahidi, utapata manabii wa uongo wanaelekeza watu kuongea kwa lugha ambayo haieleweki na kwa kelele kama chura. Chura utamsikia anatoa kelele nyingi. Hata chura wawili unaweza kufikiria ni chura 100 wakipiga kelele kwa lugha zisizoeleweka. Swali, tunafaa kuongea kwa lugha ambayo haieleweki na kupiga kelele ndani ya majumba ya ibada kwa lugha ambazo hazieleweki? Tunauliza Biblia. Tunaenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, na naomba nisome Wakorintho wa kwanza 14. Tunauliza Biblia, je, tunaweza piga kelele kwa lugha ambazo hazieleweki ama tunaweza kuongea kanisani Kwa lugha ambayo ieleweki. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, na naomba nisome 14 na nisome mstari wake ni wa pili kwanza, maana wale ambao wanaongea kwa lugha ambayo zieleweki na kupiga kelele katika majengo ya ibada kwa lugha ambayo zieleweki wanatumia fungu hili. Nataka kwanza nilisome alafu niongeze lingine. Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wake ni wa pili. Maandiko yanasema, maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sasa pondi kwa hapa ya kwamba yule ambaye anaongea kwa lugha anafaa kuongea kwa nafsi yake, kwa roho yake na Mungu wa mbinguni, maana watu waelewe hiyo lugha ambayo anaongea. Sasa hebu sikiza mstari wake ni wa 27 na 28. Kama mtu ataongea kwa lugha ambayo haieleweki, vipi wataongea? Kama je, Mungu amekubali watu waongea kwa lugha ambayo haieleweki kwa wanadamu? Maandiko anasema hivi 14 na 27, maandiko anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Point number 1, kama watu watanena kwa lugha ndani ya kanisa, waongee wawili au watatu na si zaidi ya hapo. Tatu ni shahidi ya kwamba kanisani siku ya leo hawaongei wawili ama watatu kwa lugha, wanaongea kanisa mzima, kila mtu anaanza hori kaba ba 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 ba, mwingine anaanza na huku kata. Sasa kila mtu anaongea kwa lugha ambayo ieleweki ndani ya kanisa, lakini Mungu amesema ya kwamba kama mtu ataongea kwa lugha ndani ya kanisa, waongee wawili au watatu, si zaidi ya hapo. Inaendelea kusema, narudia 27, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Okay, angalia watu wanaponena kwa lugha ndani ya kanisa, waongee wawili au watatu, tena zamu kwa zamu, na mtu mmoja katika hao ndio wa kufasiri. Kwa njia gani? Yaani huyu akiongea watu wengine wamenyamaza, huyu akimaliza huyu anaongea, huyu akimaliza huyu anatafsiri. Hivyo ndivyo Mungu anasema watu ongea kwa lugha ndani ya kanisa, si watu wote ongea kwa lugha tena zamu kwa zamu. Huyu akiongea wengine wamenyamaza, huyu akimaliza huyu aongee, huyu akimaliza huyu atafsiri, huyu alisema nini, huyu amesema nini. Sijui kama imeeleweka hiyo point ya kwamba watu wakiongea kwa lugha waongee wawili au watatu na si zaidi hapo, tena zamu kwa zamu, na mmoja na kufasiri. Kwa nini Yesu amesema hivyo? Amemaanisha kwamba kama wanaongea watu wawili, mmoja akiongea wa pili na wakufasiri. Kama unaongea Kikamba na watu ambao wanahubiria waongei Kikamba, sasa wewe utaongea Kikamba alafu kuwa na mtu wa pili ambaye anaongea Kiswahili atafsiri. Kama ataongea watatu, inawezekana mmoja anajua Kichina aongee Kichina, mwingine atafsiri Kiingereza, mwingine atafsiri Kiswahili, watu wote waelewe, zamu kwa zamu. Sasa hebu sikia vile namalizia kwa kusema ili uelewe vile maandiko yanasema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kwa hiyo kama uko ndani ya kanisa na unataka kuongea kwa lugha, na ukiongea kwa hiyo lugha hakuna mtu ataelewa na hakuna mwenye kufasiri. Maandiko yanasema nyamaza ndani ya kanisa, ongea na nafsi yako na Mungu wako, usiongee kwa sauti. Hivyo ndivyo Mungu anasema watu ongea kwa lugha, lakini siku ya leo watu wamechanganywa na shetani, wamechukulia jambo la kuongea kwa lugha, wakaanza kuongea kwa sauti kubwa, tena kila mmoja anaongea kwa kanisa, wote wanaongea na inakuwa ni confusion, inakuwa ni confusion. Lakini katika kanisa la Mungu tuko na utaratibu. Hapo hapo 14 mstari wake ni wa 30 ama mstari wake wangapi? Mstari wa 33. Maandiko anasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo katika kanisa Katika makanisa yote watakatifu kunafaa kuwa na utaratibu, hakufai kuwa na machafuko. Lakini wakati watu wanaongea kwa lugha wote ndani ya kanisa wanaleta machafuko. Makanisa la watu wa Mungu, makanisa la watakatifu wa Mungu, hayo yanafaa kuwa na utaratibu, si machafuko ya kunena kwa lugha ambayo sieleweke. Tena wote wanaongea kwa lugha. Mungu amekataa. Hata mitume wa Yesu hawakuongea kwa lugha ambayo sieleweke. Wape Matendo ya Mitume 2. Unajua watu wanapoongea kwa lugha wanafikiria kwamba hata wanafunzi wa Yesu waliongea kwa lugha ambayo sieleweki. Hawakuongea lugha za rika baba baba. Hawakuongea hivyo. Hawakuongea hivyo. Waliongea aje? Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2, mpendwa msikilizaji wangu, sikiza mpendwa, maandiko yanasema hivi, Matendo ya Mitume 2, na ningependa tuanze mstari wa 4. Maandiko yanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kumbe wanafunzi wa Yesu lugha ambazo waliongea kwazo ni lugha za wale watu ambao walikuwa wanawasikiza. Kila mmoja aliyekuwa pale aliwasikia wanafunzi wa Yesu wakiongea kwa lugha yake mwenyewe. Hawakuongea kwa lugha ambazo hazieleweki, ambazo tunaziona makanisani siku ya leo. Watu wanaongea rika baba baba baba, soda Coca-Cola Coca-Cola, mandazi kideri kideri kideri, na hizo zingine zingine zingine. Sasa mambo ya mandazi na kideri na soda zinatoana wapi na mambo ya ufalme wa Mungu? Hana kuongea kwa lugha ambayo ieleweke, hakuna mtu anaweza tafsiri. Inatoana wapi na mambo ya Mungu? Inafaidi nani? Mungu angependa tuongee kwa lugha ambayo inaeleweka na si lugha ambayo inaleta machafuko. Mungu anatuonyesha hata mitume wa Yesu, wanafunzi wake, au kuongea kwa lugha ambayo haieleweki, ambayo watu kipindi cha mwisho duniani ndani ya makanisa wanaongea kwazo. Kwa hivyo manabii wa uongo, point number 2, tutawajua ni manabii wa uongo kwa sababu ya kuelekeza watu kuongea kwa lugha ambayo sieleweki. Ukiona mhubiri yeyote ama pasta yeyote ama yeyote anajidai kwamba ni nabii, lakini anaongoza watu kuongea kwa lugha ambayo sieleweki ndani ya kanisa, huyo ni nabii wa uongo. Nabii yeyote anaelekeza watu kurukaruka ndani ya kanisa, huyo ni nabii wa uongo kulingana na maandiko, sio kulingana na akili zake. Alafu ya tatu, tabia ya chura ya tatu ni kwamba chura hajui kupanga uzazi, ana family planning, anazaa mayai mengi yameshikana, hajui kupanga uzazi chura. Kwa hivyo manabii wa uongo wanaelekeza kipindi cha duniani watu kutengeneza makanisa mengi yanazaana kila kuchao. Mtu ako katika kanisa hapa, anatoka hapa anafungua lingine lake pale, mwingine anatoka hapa anafungua lingine pale, mwingine anatoka hapa anafungua lingine pale. Makanisa yanazana kila kuchao, lakini yako kimoja. Kwa njia gani? Kwa mfano, unaona mtu anatoka helicopter ministry, anaona ya kwamba helicopter hakuna mahali inaweza mpeleka, anaona badala ya kuwa kwa helicopter, wacha aanzishe jet fighter. Yaani ana jet ndio iko na, yaani iko na speed ama inakimbia sana kuliko helicopter. Mwingine ako na kanisa inaitwa Jesus Miracle Center. Anaona hapana, anaanzia lingine inaitwa Jesus of the Holy Spirit is God Miracle Center. Sasa unashangaa ni mambo gani? Anaongeza majina yote ya Yesu, ya Baba na ya Roho Mtakatifu. Mwingine anakuwa na kanisa inaitwa Fire Revival Center. Mwingine anatoka hapa anza kanisa inaitwa Burning Bush Center. Unashangaa hata kichaka kanachomeka anafanya kanisa. Yaani ni maajabu. Yaani shetani amefanya kipindi cha duniani ya kwamba makanisa na sana kila kuchao, Na wako kimoja. Mwingine ako na kanisa inaitwa Living Water Ministry Church Center. Mwingine anatoka hapo anaanzisha ati Swimming Pool Center Church of Jesus Christ. Niliona huku ukiteremka na Kitengela kanisa inaitwa Swimming Pool. Swimming Pool, yani kidimbwi cha kuogelea, yani hatari sana. Yani shetani amefanya kuwa na makanisa yanazaana kila kuchao, makanisa yanaongezeka kila kuchao, na wako na tabia moja gani? Wakiweka kurusedi wanarukaruka, wakiweka kurusedi wanapiga kelele kwa lugha ambayo sieleweki. Wako kimoja. Moto kama hapa alikuwa anaenda Maximum Miracle Center, akienda kama kule mara kunaitwa Kitengela, anaingia Revival Gospel Center, si wako kimoja. Roho ingine ya chura ni roho ambazo ziko na majasusi, roho ambazo ni roho za kujifichaficha, yaani hauwezi kumwelewa. Mara leo ako kwa msikiti, kesho kwa kanisa, kesho kutwa kwa evangelicals. Yaani huyo ni mtu aeleweki, ni wa dini gani? Akiingia hapa anasema tuko kimoja, akiingia huko tuko kimoja, akiingia kwa Islamu anavaa kanzu, tuko kimoja, akienda kwa ora anabatizwa. Yaani roho za chura ni roho ambazo zinaelekeza watu ya kwamba mtu anakaa ana makao maalum, yaani huwezi kumwelewa dini yake ni gani. Roho ambazo zinatumika na majasusi, watu Illuminati wanatumia hizo roho, roho ambazo zinaongoza manabii wa uongo. Sasa kila kingine ambacho kitatusaidia kuelewa manabii wa uongo ni nini, ni roho wanazotumia kama gani. Sikia kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko kinatusaidia kuelewa pia kuna roho ambazo zinaelekeza watu kuanguka. Swali, roho ambazo zinaangusha watu ni roho ya Mungu ama ni roho gani? Maana kuna watu wengi ambao wanaanguka makanisani. Unapata mtu anaanguka kanisani, unashangaa nini kinafanya anaanguka. Tunaangalia kitabu cha Marko 7 na mstari wake, ningependa tusome mstari wake, natumai ni kitabu cha Marko 9 na mstari wake wa 17. Marko 9:17. Roho ingine ambayo inaelekeza watu ndani ya makanisa na wanaongozwa na manabii wa uongo. Kitabu cha Marko 9 na mstari wake wa 17, maandiko yanasema mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo mbovu, na kila mpangapo umbwaga chini, naye utoka pofu na kusaga meno na kukonda. Kwa hivyo kulingana na hiyo andiko ni kwamba watu ambao wanaangushwa na roho, kile kinawaangusha si Roho Mtakatifu bali ni pepo. Na hivyo ukiona manabii wa uongo ama ukiona nabii yeyote anaambia watu receive, mtu anaanguka, pokea, mtu anaanguka, ujue kile ambacho yule mchungaji, yule nabii anachopokesha watu si roho wa Mungu, ni mapepo. Ndio maana unaona watu wanaanguka, mapepo zinaangusha watu, roho wa Mungu haangushi watu. Mstari wake wa 20, wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na pofu. Ndio maana unaona siku ya leo ndani ya makanisa watu wanaanguka chini, anaanza kugaagaa chini, anagaagaa, anagaagaa na anatokwa na pofu. Na ile ujue kwamba ni pepo, lakini mchungaji nabii wa uongo anajifanya hiyo ni roho wa Mungu. Utapata ya kwamba mchungaji anaanza anaitisha praise and worship team, anawaambia waitisha Roho Mtakatifu kwa wimbo, alafu anaanza Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Wanaona hiyo wimbo imekazana sana, haiwezi alika Roho Mtakatifu. Wanaanza ingine pole pole, wanaanza kurusha gia chini, wanaanza may the spirit of the Lord come down, amen. May the spirit of the Lord come down. Wanaendelea, alafu kwanza anaanza kusema, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako, pa. Naye kwanza anasema receive, receive, receive. Watu wanaanza kuanguka, lakini sasa unashangaa Huyu roho ambaye mchungaji ameitisha anaangusha watu, na ile ujua ni pepo. Baada ya watu kuanguka, unaona mchungaji anaanza kusema, anashika mmoja, anamwambia toka pepo, toka pepo katika jina la Yesu, toka pepo. Mchungaji alielekeza washiriki kuwezesha roho wa Mungu, lakini watu walipoingiwa na roho wakaanguka chini. Mchungaji anaanza kusema toka pepo, toka pepo, nakemea pepo katika jina la Yesu. Unaona hivi, pasa anaanza kutoa yale mapepo, mapepo inaangusha watu na watu wanafikiria huyo ni roho wa Mungu. Si roho wa Mungu, ni mapepo. Yaani unapata mtu ambaye amevaa suti, alitoka nyumbani akiwa msafi, akifika huko anaanguka, anatoka huko kanisani akiwa na vumbi. Anafika nyumbani, mtoto anamuuliza dadi, dadi, kwani ulikuwa umetandikwa? Dadi, kwani ulikuwa umekaliwa chini? Sasa anashangaa. Wapendwa, wapendwa, roho za kufanya watu waanguke ndani ya kanisa, hiyo si roho wa Mungu, ni roho za mashetani zinaitwa pepo, na ndio manabii wa uongo wanatumia kuangusha watu ndani ya makanisa na kuwadanganya kwamba wanawatoa hayo mapepo na ile kwamba wapate kuamini na kudumu kwao, ili wakae kama wamedanganyika. Tabia ingine ambayo tutawajua manabii wa uongo ni kwamba manabii wa uongo siku ya leo wanalindwa na askari, wanalindwa na jeshi, wanalindwa na Red Squad. Leo manabii wa uongo utawaona wanaenda na magari kubwa kubwa, wanaitisha askari wa serikali wanawalinda. Angalia swali, Yesu alindwa na polisi. Yesu aliitisha jeshi la Roma limulinde. Wanafunzi wa Yesu mitume, je, walindwa na polisi? Manabii wa Mungu kama Yeremia, Yohana aliyekatwa kichwa, swali, alindwa na polisi? Hapana. Manabii wa Mungu wa kweli wanalindwa na nini? Manabii wa kweli wa Mungu wanalindwa na polisi au wanalindwa na nini? Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 34, kitabu cha Zaburi 34, na naomba tusome pamoja nawe, mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema, Zaburi 34 mstari wa 7, maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.